Issa Azam ameweza kutrendi kupitia interview yake aliyoifanya na media mbalimbali kuhusiana na maisha yake binafsi, lakini pia katika interview hiyo nilichokigundua ni kwamba Issa Azam ameona kabisa kwamba wazi aweke wazi kwamba yeye sasa hivi ni mtu tofauti kabisa. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho amezungumza kuhusiana na Harmonize, akisema kwamba yeye mwenyewe yani akikaa chini pamoja na Harmonize, yani wakibato au sio, wakibato pamoja na Harmonize, Harmonize amfikii hata robo kwenye swala zima la maokoto. Unajua kwa upande mwingine wasanii wamekuwa wakijinasifu kwamba wana maisha mazuri, wana pesa nyingi, wana magari, wana nyumba za kutosha. Kwa mfano tunaona Harmonize alishia kujisifu kwamba ana nyumba zaidi ya 30 za maeneo tofauti tofauti, na nyumba hizo tunaona zipo katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine Issa Azam anasema kwamba kwa yeye binafsi anaamini kwamba akikaa chini, yani yeye akikaa yeye pamoja na Harmonize aweze kuweka vitu vyake hadharani, au sio, hela yake ya jasho Harmonize haingii ndani na wala hafui jasho, kwa sababu yeye anasema kwamba baada kutoka China ameweza kutoa misaada kwa watoto yatima, ameenda kwenye mahospitali, ametoa misaada mbalimbali, lakini na kufanya mbele ya kamera. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye ni mtu ambaye anamwona ni wa kawaida na hawezi kushindana naye katika swala zima la maokoto. Tunaona watu wengi sana wameingia katika ubishani, ni msanii gani ana pesa nyingi sana. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiona mabishano yao katika mitandao ya kijamii ama mijadala ama midahalo mbalimbali, ni nani ambaye ana mshiko wa kutosha. Sasa Issa Azam kumbuka ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini pia anafanya biashara mbalimbali, yuko kule China, lakini pia anakuja anaenda na kurudi, ni mtu wa kusafiri mara kwa mara. Sasa baada ya maneno hayo akusema kwamba Harmonize akinizidi hela benki nampa milioni 100. Yani ikitokea Harmonize amemzidi cash Issa Azam, basi Harmonize atapewa zawadi milioni 100, au sio? Maana yake ni kwamba kama benki ya Harmonize, yani akaunti ya Harmonize inaizidi akaunti ya Issa, basi Harmonize atapewa zawadi ya shilingi milioni 100, au sio? Hiyo ni bato ambayo ameamua kuiweka mwenyewe Issa Azam. Sasa Issa Azam pia akuishia hapo, akaiposti pia katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika moja ya nguvu kubwa ya balozi wa muziki wa Afrika Simba, yani Diamond Platnumz, ni uwezo wake wa kuwatengeneza watu wake wa karibu, fursa na njia za riziki. Mafanikio ya kweli ni yale yanayogusa maisha ya wengine. Ukweli hubaki kuwa ukweli, no pressure, alhamdulillah for everything, WCB for life. Akimaanisha kwamba Diamond amewasaidia watu wengi sana. Amewasaidia pia watu wengine kupata riziki, kupata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Na anasema kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine mafanikio ni kugusa maisha ya watu wengine waweze kupata riziki. Na amemsifia sana Simba kwamba ameonyesha njia, ameonyesha dunia kwa watu wengine, au sio? Sasa watu mbalimbali wametokea kuipenda hii post, lakini pia wametoa maoni yao. Je, ni kweli? Issa Tambu Magari akaandika, Issa mimi sikuwezi, una nguvu kubwa, au sio bwana? Una nguvu kubwa sana. Nguvu gani? Msimpe kiki, anamchonga tu. Issa acha kumjaza ujinga, tajiri anaga kelele. Kaka Issa Azam ni mtu wa Kigoma, ni wabishi sana, pesa hana. Mwingine akasema kwamba kwani Harmonize kaona hii dharau? Sio kaona bana. Mwingine akasema kwamba Issa mimi mwenyewe Makonde namtoa jasho. Yani wanaona kabisa kwamba anaweza kumtoa jasho Harmonize. Mwingine akasema simu ndio nini, mbona mimi ninazo? Mwingine akasema kaka Issa, ya kweli hayo ndugu yangu. Kwa hiyo wenzetu benki hela zinakaa tu, ongeleni mimi mishahara tu haikutani. Kuna watu wengine mishahara, yani ukuta mshahara wa mwezi wa kwanza haukutani na mshahara wa mwezi wa pili, na mshahara wa mwezi wa pili haukutani na mshahara wa mwezi wa tatu. Maskini hana kiapo eti. Let's go. Wewe chocolate sana. Issa, kwani wewe unajuaje unamzidi? Yani amejuaje anamzidi? Kuongea na meneja wake wa benki ni rahisi sana kwa nchi kama hii kujua salio la mtu benki. Yani akimaanisha kwamba katika namna moja ama nyingine kwa nchi zetu za Afrika unaweza kuongea na manager bwana, hebu niambie bwana, kiasi anachomiliki labda Diamond Platnumz ama Alikiba, na ndio alichokuwa anazungumzia hapa. Kwa hiyo pengine labda ashaulizia. Wafanyakazi wa benki hawawezi fanya huu ujinga hata siku moja, hairuhusiwi kabisa. Watu wana akaunti zaidi ya moja mkuu. Kujua utajiri wa mtu benki sio kitu simple, anaweza kuwa na akaunti hata benki tano tofauti. Ila Tanzania wanachukulia mambo poa. Kwa hiyo kuongea na manager tayari kashajua utajiri wako. Kazi ya manager ni kujua utajiri wa mtu kweli. Kwa hiyo huna cha kuongea na manager hadi kujua utajiri wa mtu. Wanazingua hawa, afu ndio hao wanakaa wanasema aliyesoma sawa na asiyesoma. Mwingine kasema utajiri upimwi kwa pesa tu, hasa za benki moja. Issue hapo ni kujua una bei gani kwenye akaunti, sio utajiri alionao. Kwa namna benki zetu zinavyoendeshwa ni rahisi sana mtu akitaka kujua una bei gani kwenye akaunti yako. Yes, ya ametolea ufafanuzi kidogo. Mwingine akasema majigambo na majivuno hayasaidii kwenye hili dunia. Kila kitu tunapewa na Mungu hapa duniani. Au si bwana? Wewe naamini Harmonize ana hela sana? Ila Issa unapenda kujiamulia mambo. Kabisa kakafanya 50 ya msosi hapo. Au sio? Mwingine anasema kwamba jamaa ana chuki sana na Konde. Mwingine akasema ogopa mtu anayeongea ongea kwa kuapa jina la Allah ni hatari sana. Hao waongeaji tu. Hana lote huyo, show off za mbele ya media. Acha kutetea ujinga. Maskini ana kiapo, hao mashendo wanaongoza. Mwingine akasema kumbe umemfollow kabisa. Ishi sana kaka Issa Tambuu. Huna majivuno. Tajiri mtoto mwenye moyo wa pekee. Mwingine akasema chawa mpya mjini wana. Mwingine akasema huyu anazingua. Wakiumwa sasa ndugu zangu wa Tanzania nyingi, au sio? Yes, pale unapopata changamoto sasa ndipo unapowakumbuka Watanzania wakusaidie. Mwingine akasema mamba ya kizamani hayo. Mwingine sema anatafuta kiki, alikuwa anagawa pesa na maneno no camera, ila leo kaita kamera na kuropoka yale yale. Maana ni kwamba anasema kwamba anagawa pesa kwa watoto yatima, anaenda kwenye mahospitali, anaenda kwa wajane na vitu kama hivyo, kwa wasiojiweza anatoa pesa pasipokuwa na kamera. Kwa hiyo huyu anasema kwamba kwa nini sasa ameita kamera kuja kuropoka kwamba ana pesa, kwamba anafanya hayo yote nyuma ama behind the scene. Mwingine akaandika kwamba alafu Issa ukimaliza deal na Ustazi Juma naona atakufuata fuata sana yule mganga wa kienyeji. Mwingine sema genge la korosho linapitia hali ngumu sana. Harmonize abishanage na hawa watu ndio livu zake. Kwenu mbona kwa ovyo, acha ujinga wewe, heshimu mtandao. Akimaanisha hata nyumbani kwao Issa sio pazuri sana. Mwingine akasema acha majivuno bro, dunia tu wapitaji, vunie kuwa mwema kwa Allah. Au wazungu wametoka kwa mwingine sema sasa unagaira unasaidia watu na maneno unafanya nini? Tunakusubiri umwe tutakukumbusha kaka. Maanake kuna wengine walishia kujinadi kama hivi afu mwisho wa siku wakaangukia pua. Sina maneno mengi, nashukuru kwa muda wako, kwa tamu yako ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu hiyo ndio kwa subscribe.